Karibu sana msikilizaji siku ya leo na kupeleka tena hatua kwa hatua utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Mimi naitwa Mwalimualmasi kutoka LODNESS Enterprises, taasisi ambayo inajihusisha na utoaji wa elimu ya mafunzo ya kijasiriamali. Lakini pia nimeweza kukuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho kitakuwezesha wewe kuhusiana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zaidi ya 20 za kijasiriamali. Subscribe pia kama unapenda ujasiriamali. Hatua ya kwanza msikilizaji, tunachukua sodium chloride tumemimina katika jaba tupu. Jaba hili halina chochote ndani yake. Kwa hiyo tunaanza na kumimina sodium chloride. Baada ya hapo tunamimina Texapon au silesi. Kwa hiyo hapa ndo utengenezaji au uzalishaji wa sabuni ya maji nzito kabisa huwa unaanza namna hii. Baada ya kuunganisha chumvi pamoja na silesi kwa wakati mmoja katika jaba, hatua ambayo inafuata ni hatua ya ukorogaji. Nakumbuka msikilizaji, ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe kushoto kwenda kulia mwanzo mpaka mwisho wa zoezi lako la ukorogaji. Ujasiriamali msikilizaji ni ajira. Nimekuwa nikisema hivi katika video zangu zote kwa sababu unazalisha, unanunua malighafi kama hizi hapa. Nimenunua malighafi 23,000, ninazalisha mkorogo zaidi ya lita 28. Baada ya hapo nafungasha napeleka sokoni. So tuendelee na utengenezaji. Tunachukua maji jagi moja tunamimina katika mkorogo wetu na tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Kumbuka kwamba usiweke maji bila kuona matokeo mazuri kati ya chumvi pamoja na silesi zimeungana. Kuhakikisha kwamba silesi na maji vimeungana ndipo uanze kuweka maji. Baada ya hapo tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Na kumbuka ukorogaji, wakati unakoroga uhakikisha baada ya kupata matokeo fulani ndio unaweka maji. Hapa tunaongeza maji mengine kwa sababu tumeshaanza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Msikilizaji, ukitaka kufanikiwa katika uzalishaji wa sabuni ya maji, zingatia mambo makubwa matatu. Cha kwanza, povu la sabuni. Cha pili, aina ya perfume ambayo unaitumia. Cha tatu ni uzito wa sabuni. Haya mambo matatu ni baadhi ya mambo makubwa ambayo wateja huwa wanazingatia sana wakitaka kununua. Watanusa, wataangalia uzito, lakini pia wataangalia na utoaji wa povu. Kwa msikilizaji, baada ya hapo pia tunaweka maji mengine na tunaendelea na uzalishaji kama kawaida. Hii ni fursa msikilizaji, unaweza ukafanya kama kijana anavyoonekana katika video ya siku ya leo, na tumekutengenezea video nzuri msikilizaji. Mfano jaba hili la blue tulikuwa tumepima maji yetu yote ambayo tunayatumia. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji darasa unaweza ukanitext WhatsApp, mwalimu, nahitaji kujifunza ujasiriamali wa kuzalisha sabuni au ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa fulani kulingana na uhitaji wako au passion ile ambayo unatamani siku moja uwe mzalishaji wa bidhaa hiyo. Subscribe pia kama unapenda ujasiriamali. Baada ya hapo nitachukua ndoo nyingine pembeni, nitapima maji lita kadhaa na hapa nitamimina soda ash. Hii ndio soda ash light ambayo inatumika hata katika kuzalishia sabuni za unga. Kwa hiyo wengine wanaita pia sodium carbonate, lakini sisi tunaita soda ash light. Baada ya hapo unatumia mti ule ule ambao unatumia katika ukorogaji, ndio unaohamisha huku, unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ni simple, ni zoezi ambalo alichukua hata dakika 15 kwa umeshamaliza kuzalisha sabuni yako ya maji. Baada ya kukoroga soda ash light, tunafuata kumimina sulfonic acid. Na ndio maana msikilizaji, tunapenda kusisitiza kwamba vaa vifaa kinga wakati unafanya uzalishaji wa bidhaa zako, kwa sababu hii hapa ni asidi. Nikizungumza asidi maana yake ni kemikali ambayo inaweza ikakuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa muhimu sana kulinda afya yako wakati wa uzalishaji. Lakini sabuni inapokuwa imekamilika haitakuwa na athari yeyote. Kujifunza zaidi msikilizaji, namba zangu za simu hizo hapo zinaonekana. Karibu ni text WhatsApp zeni, nitakutumia utaratibu wa kitabu au utaratibu wa darasa. Baada ya hapo tunahamisha ule mkorogo wetu wa sulfonic pamoja na soda ash, tunaohamishia kwenye ule mkorogo mkubwa ambao tulianza na chumvi pamoja na siles. Na ukorogaji wetu unaendelea kama kawaida, pia kuelekea upande mmoja bila kubadili uelekeo wa aina yoyote. Kwa hiyo tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Yes, tunaongeza maji mengine. Kumbuka maji ya msikilizaji sio yanawekwa tu, mtazamaji. Haya maji yana vipimo maalum ambavyo tayari tumeshapima kulingana na ratio za vitu. Kwa kuna kipimo cha sulfonic, cha silesi, cha chumvi, cha vitu vingine pia ambavyo tunaenda ku apply muda sio mrefu. Tunahamia tena kwenye ndoo, kwenye hii ndoo nyingine ya kawaida tunapima maji tena humo. Yes. Nimeshaweka maji hapo na hii hapa tunaimimina inaitwa Alkatu. Na Alkatu kazi yake kubwa ni kuongeza uzito wa sabuni. Wengi wajasiriamali tunatengeneza, japo sio wote, wengi tunatengeneza bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango. Mfano, Kwenye sabuni ya maji huwa tunatengeneza sabuni nyepesi mno ambayo ule wepesi hauwezi ukamvutia mtu kuja kununua. Kwa hiyo muhimu sana ku apply Alkatu tena kwa vipimo ili kwamba sabuni yako iweze kuwa na kiwango kizuri cha kuweza kuridhisha wateja wako sokoni. Na kumbuka mteja anapotumia mmoja anakuwa ni balozi wako. Kwa kama ameridhika na sabuni basi marafiki zake wote lazima watajua na atawaambia. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika ujasiriamali, tuzalishe bidhaa zetu, tuingize sokoni, tujipatie vipato. Unaweza ukawa unasoma au haujapata ajira, hujafanikiwa, Mungu hajakufungulia milango ya ajira, lakini karibu ingia kwenye ujasiriamali, ujifunze, uanze kuzalisha bidhaa zako upeleke sokoni. Na hii hapa ni perfume aina ya Bolgam, nina apply. Baada hapo naweka citric acid ili kwamba sabuni yangu isiharibike, na hii ndio inatupa expire date ya product yetu kwamba ita expire baada ya muda gani. Kwa hiyo karibuni sana. Mwisho kabisa tutakoroga angalau dakika 10, kisha utaiacha sabuni yako ipoe. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Ujasiriamali kujifunza. Namba zangu za simu hizo hapo zinaonekana.